Mi Teddy simjui, lakini mi Eliza namjua cause nishaishi naye. Nikasema kwamba
Yeah.
Eliza mimi kuna mambo ambayo anafanya mimi kidogo ananikosha. Unajikuta pisikali una kitu chochote, sifa mbaya dada, unatoka na mtu yoyote. Mtani ushapangwa jina, chakula cha wote, wa pesa zake anakufanya kitu chochote.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, mimi ndo nitaga JP Shakira Peace la kijiji. Hii ni JPS TV Online kwa vitu kupasha nitaga mama JP Shakira. Tumekuletea mtu special hapa Bido Bido. Wewe uogopi Bido Bido Star. Tumekuja zetu kupiga story moja mbili tatu, tumekuja kumtembelea kama na hivyo. Usisahau kufuatilia kipindi cha mpaka mwisho. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Poa kabisa.
Kabisa. Umepoa mbona mwanangu?
Na uhakika tu.
Kabisa.
Alenyewe kawaida tu hii.
Okay.
Yeah.
Vipi, umekula nini asubuhi?
Breakfast tu, chapati na chai.
Uko vizuri lakini.
Kabisa yani.
Wewe uogopi? Okay, sasa hivi una mpenzi au ni yule yule tu tunayemfahamu hivi kama hivi?
Yule yule mnayefahamu.
Kabisa.
Kabisa.
Ndoa lini?
Hivi soon tu msijali.
Vipi siku za nyuma hapo kuna mdada ambaye amesema ametokea kupenda. Sijui kama ni kweli mnapendana au ndo vile tu.
Niseme kwanza mimi ninifuatilia, lakini pia niseme kwanza asante tu. Yeah, asante sana kwa yeye kunipenda, lakini pia niseme kwamba mimi siwezi kuwa naye kwa sababu mimi siwezi jamani. Moyo wangu ni mdogo sana, kwa hiyo kidogo ambaye nimemweka kidogo ametosha. Yes, Eliza ametosha kusema.
Ila mnafahamiana?
Niseme tu mimi kumfahamu ni kwenye interview ile. Yeah, lakini pia huwa namfahamu kama ni msanii hapa nyumbani kwetu, yes.
Okay.
Kwa lakini sasa mimi kukaa kwamba nipige naye ma story na bado haija kutokea, lakini namfahamu kama msanii. Yeah.
Okay. Vipi ikatokea mkapendana?
Huo ni mfano, lakini sijui kama inaweza katokea, lakini sidhani, lakini mimi mwangu bado uko sehemu nyingine.
Okay.
Yes, labda nikazungulika kwenye sehemu nyingine ndo naweza nikapenda, lakini sidhani kama nitaweza kufanya hivyo.
Okay, hivi ni kitu gani ambacho Eliza amefanya kia special sana kwamba mpaka Teddy aweze akaweza kufanya kitu kama hicho?
Mi Teddy simjui, lakini mi Eliza namjua cause nishaishi naye. Nikasema kwamba
Yeah.
Eliza mimi kuna mambo ambayo anafanya mimi kidogo ananikosha.
Okay.
Yes. Yes, kusema kweli ya kama kunijali ni kuna baadhi ya vitu fulani tu hivi ambavyo ananipatia.
Okay.
Kwa nikikwambia wewe mwenyewe utatamani ala kwa ni
Mimi ningetamani kujua sasa.
sema nini? Wewe nikikwambia lazima na utajitahidi ufanye hivyo.
Sasa mimi ningetaka nijue ili niangalie jinsi gani nitamfanyia mpenzi wangu.
Kikubwa tu ni kujali na kuthamini tu. Au nafasi ambayo ananipatia ni nafasi kubwa sana.
Okay.
Ananisikiliza, kwa mimi naridhika sana kwa naye.
Hivi unahisi huwezi kupata mwanamke mwingine ambaye yuko tofauti na Eliza anaweza kufanyia mambo kama hayo?
Mimi sidhani kusema kweli. Cause mimi Eliza mimi namfahamu, wengine siwafahamu. That's why mimi nasema kwamba Eliza ni mtu ambaye ni special sana kwangu.
Au tuseme Teddy umemkataa kutokana na mambo ambayo yanapitika mtandaoni sasa hivi, ameachika, alikuwa ni mke wa mtu na sasa hivi inasadikika kuwa ana ukimwi, hatujui kama ni kweli, lakini mume wake ndio ameongea.
Anasema unajua mke wa mtu katika maisha haya kuachana labda pengine sio labda pengine ndo kuachana mazima. Mimi naweza nikawa namtongoza kuja kuona kwamba bado ni mke wa mtu. Kwa hiyo mimi sijamkataa, bali nasema kwamba tu nipo pengine. Nipo pengine, yeye kunipenda sio shida, lakini nipo pengine. Lakini pia yeye bado ni mke wa mtu tu, japokuwa yashaisha, lakini bado utasema unajua mambo kama na ndoa, mtu huwezi kuingilia ndoa. Watatukana na nini, lakini baadaye tena unajua kusema tusameane, tumetoka mbali, yanakuwa fresh. Yeah.
Hivi unahisi kuwa Teddy yeye kutokuachana na ndoa yake ni changamoto za kawaida tu ama kuna lingine?
Niseme kwamba unajua mambo kama nayo mimi sinkafahamu, cause mtu kuachana na mke wake ama na mume wake, pale kuna siri kubwa. Yes, na sio sababu moja tu, zipo nyingi. Kwa kosa la leo lazima likamfanya mpaka mtu unachana na mume wako, hapana, au na mke wako, bali kuna mambo mengi tu ambayo kwa sababu mimi si hata mume wake.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme Teddy asubiri paka ambapo akiona wewe na Eliza akisha ndo anaweza akachukua nafasi yake.
Mimi kuachana na Eliza hapo ndo uongo. Labda pia mimi sijui, lakini nahisi kwamba kwa ninavyompenda na anavyonipenda mpaka kifo kusema kweli.
Kitokeaje?
Hatuwezi kuachana, hatuwezi kuachana for real.
Okay.
Yes, lakini ikitokea nitakubaliana nayo, lakini nahisi kwamba Mwenyezi Mungu tu amenipatia ni yeye, amenishushia ni yeye Eliza.
Yes.
Okay, hivi hakuna demu yetu ya hapa Chechenia ambaye ashakuja kutongoza vile?
Hapana, hapana, hayupo. Yes, hayupo.
Kabisa.
Kabisa, na hata akikuwepo
Hauwezi kumtaja.
siwezi nikamtaja. Yes, siwezi nikamtaja.
Okay, hivi ni binti gani ambaye unamkubali sana hapa nyumbani? Unasema huyu binti mimi namuelewaga sana, tuachane na Eliza.
Yaani mimi tofauti na Eliza ndugu yangu, nisikufiche. Hakuna mwingine. Ndio nasikia kwamba eti mapenzi upofu.
Yeah.
Hii ndio yenyewe kabisa. Yaani sioni kabisa mwingine kama Eliza. Yes, nimependa kweli.
Naamini hivyo. Aisee, kwa hiyo hata mimi sina nafasi.
Kweli una, yani ni una kabisa.
Ah, ndio nijibu, sina nafasi. Aisee, nimekataliwa.
Ukweli una kabisa.
Yeah.
Ye, japo ni mzuri lakini Eliza wangu umuingilii chochote.
Mm. Okay, sijakataa. Okay, vipi sana wako unaendeleaje hivyo mziki sasa hivi unaendaje?
Aniseme tu muda huu mimi naandaa kazi nyingine. Niseme tu ambao wananisupport wazidi kunisupport na soon nitaachia kazi nyingine. Ya, wazidi kunisupport kama walivyo support amenizidi, wasupport na hii pia.
Mm. Na sitakuwa kali sana kuliko wewe ambao umeacha nyuma.
Ya, nesi ni kali zaidi. Cause muda jinsi unavyokuwa na jinsi unavyotengeneza vitu vingine vya kitofauti.
Mm.
Ya, itakuwa ni kali.
Okay, vipi unaonaje hii nyimbo ya It Is My Time ya Nyagomeni?
Ah, iko poa cause unajua nyimbo yenyewe kwanza inajionyesha. Yes, iko poa na mapokezi ni mazuri. God ana bless.
Mm.
Yeah.
Hivyo nahisi ni hiyo nyimbo ni kali kuliko ambayo utakayotoa wewe.
Nahisi siku zote katika maisha ni kujiamini.
Mm.
Na mtu ambaye anajiamini ni mtu ambaye katika mafanikio yake lazima atapata. Kwa hiyo hata Nyagomeni alikuwa hategemei kama itapokelewa vile. Lakini kwa sababu alijiamini, that's why ilipokelewa vile. Nihisi kwamba mimi ya kwangu kiupande wangu mimi nahisi ni kali. Yes, but sijui kwamba mashabiki watapokea vipi ama na watu watapokea vipi. Kwa hiyo mapokezi yatakavyokuwa, hata nyimbo ikiwa ni kali, lakini mapokezi ukiangalia kwamba mapokezi ya kwangu ni madogo kuliko ya It's My Time, na maana lazima It's My Time itachukua bado nafasi. Yes, kuangalia kwenye mapokezi. Yeah.
Hivi natamani mziki wako ufike mpaka sehemu gani?
Pakubwa tu niwe na au nikifanya kazi wananizingatia, basi tu ndo ambacho nakiomba.
Okay, ishia hapa hapa Checheni Tanzania au mpaka tuseme mpaka mambeleni huko.
Mambeleni tu, maana siku zote katika maisha mtu huwa anafanya kitu ili mambeleni wakufahamu na wakuzingatie. Yes.
Natamani kuwa kama msanii nani ambao unampendaga sana?
Mimi huwa napenda msanii ambaye anafanya kitu kikubwa tu. Kama like Diamond Platnumz, kuna maana ni mimi huwa napenda msanii ambaye ana bidii.
Mm.
Yes, ndio huwa najifunza kwake.
Mm.
Mbona fulani yuko kama hivi afu anatumia kitu gani kuwa kama vile? Kwa anatumia bidii. Kwa bidii ndio inaga ni silaha kubwa katika sanaa. Ina maana huwa napenda mtu ambaye ana bidii, basi msanii ambaye ana bidii.
Kwa hiyo ukipewa nafasi kwa Platnumz kama na hivyo unaweza kuitumia vyema.
Ni vyema kabisa, tena kigoma kikali.
Okay, hivi ni kitu gani ambacho unaweza kumuonyesha Platnumz, mimi kabisa naweza na talent ya kuimba na nataka nifike sehemu fulani kama mbele?
Kweli eh?
Yeah.
Ipo sana tu.
Sasa ni kitu gani hicho? Yeah.
Kwa ndo unataka nikuimbie au?
Nataka nisikie sauti yako live.
Au sio? Sema kuna hii nyimbo yenyewe kwanza ni idea ya kuwachamba watu kama na nyinyi.
Mm. Okay, nataka.
Unajikuta pisikali una kitu chochote, sifa mbaya dada, unatoka na mtu yoyote. Mtani ushapangwa jina, chakula cha wote, wa pesa zake anakufanya kitu chochote, ndio maana unatoka na yule naye, jana niliona unatembea naye, kama hivyo tu yani kadogo.
Jamani unanikosha. Yaani unanikosha mpaka nahisi raha.
Asante sana, kawaida tu.
Kwa hiyo nyimbo imetokea wapi idea au kwa nini ulitoa nyimbo kama nayo?
Niseme kwamba ndo ipo kwenye nani, kwenye ratiba ya kutoka. Kwa niseme tu mashabiki tu wazidi ku stay tuned because ni kazi ambayo nataka wanisupport, japokuwa kweli nimewachana wanawake, lakini sidhani kama nitapata challenge.
Au kuna mtu ambaye alikukwaza ndio maana ukaongea?
Wapo tu ambao mimi waga friend nao, lakini siwezi nikawataja cause tunaona kwenye mitandao, kwa sometime inakuwa ni hivyo tu.
Okay. Okay, kijana kama wewe ambaye ni mtanashati, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia wadada hapa Checheni wajirekebishe?
Niseme tu katika maisha, wacha brand iongee, hapana wewe uongee.
Okay.
Yes, maana ukiwa ni mtu ambaye unaacha brand iongee ni vizuri sana kuliko mtu kujisifia.
Mm.
Acha watu kusifie kwamba bana fulani anakuwa ni hivi ni moja mbili tatu fresh, lakini sio wewe kujisifia, inakuwa sio poa. Unajua mtu waga anaonekana kama yani kama anaboa sana mtu kujisifia, mimi niko hivi, mimi niko hivi, inakuwa kama hainogi. Lakini ukiwa kwamba ni pisikali ambaye labda unajiamini, Acha matukio yaongee. Hivyo ni vizuri tu waache kujisifu sana, bali tu wao wanafanya matukio ili tu tunawasifu kama hivyo.
Kama kina Bido Bido. Okay, neno gani basi la mwisho ambalo unaweza kaongea pale ambalo inaweza likawakosha watu mashabiki zako ambao wanakuangalia Bido Bido Star na wakabarikiwa kwa siku ya leo?
Mimi niseme tu nawapenda sana. Yaani bila wao mimi siwezi. Yaani waamini kwamba yani kila shabiki yangu awe nasema kwamba bila mimi Bido hawezi. That's why mimi nawategemea sana na nihisi kwamba kwenye kazi ambazo mimi nimeziandaa pia na mkono wao mimi nauhitaji sana. Pia niseme tu kwamba umenitangulia wasanii wengine wengine wazidi kunisupport tu cause bado nipo upcoming, kunatakiwa kidogo support yao iwepo. Kwa mashabiki zangu, mashabiki wa GPS, okay, nawapenda sana na wazidi kutusupport mimi na nyinyi wote.
Oh, wow. Okay, hii ni JPS TV Online kwa kutupasha mimi nitaga mama nyuma kamera ni Kevin Soweto, wewe uogopi. Tanashati kijana mzuri sana huyo. Hii ni JPS.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.